Bwana, this is E Trending ya Rick Media. Kama kawaida huwa tunapata nafasi ya kupiga story na mastaa mbalimbali, na leo hii bana tuko na Mabeste, Mr.
Yeah.
Backoff. Ni aje mzee?
Aisee, poa sana. Mambo vipi?
Fresh, uko good?
Yeah, niko poa sana.
Bwana, hongera sana kwa ngoma kali bwana. Backoff ni one of the best songs, naweza kusema hivyo.
Thank you so much. Asante sana. Asante sana. Yeah.
Idi vipi kwanza?
Ah, Idi iko poa lakini yeah, wanaenjoy Waislamu, mimi ni Mkristo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi watu wengi wamekuwa wanaathirika sana issue nzima ya corona, lakini wewe umeachia ngoma siku ambayo naweza nikasema ni siku ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kwamba sasa hivi sisi bwana, sisi corona kidogo ituache. Yes, kwa naamini umeachia ngoma kipindi ambacho shows zitakuwepo, tunaamini hivyo kama mambo yatakuwa yako sawa. So far nataka nifahamu kuna project ya nyuma ambayo uliachia kipindi ambacho corona iko ndio inaanza anza eh?
No, nimeachia ngoma corona ilikuwa bado haijaanza. Sema nilipokuwa nimeachia sikukaa ndani ya kile kipindi kwenye mwezi wa tatu hivi mwanzoni, sijui mwezi wa pili mwishoni, ndo mambo ya corona yakawa yameanza. Yeah. Excuse me. Na ile ngoma tulikuwa tumeitoa mwezi wa kwanza mwishoni. Yeah.
So kuna uwezekano kwamba haikuleta zile pesa ambazo unazidai mtaa, hazikuleta kwa sababu unaamini ya kupiga show yani since umeachia ngoma yako.
Yeah, nilipoachia Qualify haikuleta pesa kama pesa, but ilileta feedback ambayo inaweza ikaja ikaleta pesa baadaye. Yeah, kwa sababu sio kila ngoma ambayo tunayofanya ama nayofanya target ni iweze kupata pesa hapo hapo. Kuna track tunafanya kwanza kutengeneza platform, and then the way tunavyoendelea kufanya ndivyo tunavyoendelea kuachieve zaidi na kuona kile ambacho tutakachokipata. Kwa sasa hivi tuna invest, unajua. Yeah, kwa target sasa hivi sio kupata pesa hapo kwa hapo. Sasa hivi ni tupo kwenye wakati wa kuinvest. Yeah, kwa sababu hatutegemei muziki ili tuishi. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikaa kimya kwa muda mrefu na mmekuja mmerudi sasa hivi. Kasi ambayo uko nayo, unadhani kwamba kuna challenge yote ambayo unakutana nayo labda kwa sababu ulikuwepo since muziki haujawa hivi sasa hivi, kwa namna ambavyo wasanii wanaachia kazi sasa hivi kidogo wasanii wamekuwa na speed sana kuanzia kwenye video, kuanzia kwenye audio. Nataka kufahamu kwako challenge kubwa ambayo unakutana nayo sasa hivi kwenda sawa na kasi ya muziki wa Tanzania.
Okay, challenge ambayo iko ni katika ufanyaji wa kazi, katika kurelease. Ndio kitu ambacho kidogo nacho kinaleta challenge kwa sababu ni kweli ngoma ni nyingi, watu wanatoa sana track, artist ni wengi sana. Challenge inakuwepo kwamba ukiitoa ngoma, ile ngoma yako inakuwa inakubidi usikae muda mrefu tena utoe tena track, inakubidi usipoteze gap kwa muda mfupi tofauti na kipindi cha nyuma. Hiyo ndio challenge kubwa, lakini at the same time ni kitu kizuri. Lakini at the same time ni kitu kibaya kwa sababu unakuwa una idea, zile idea unazimaliza ndani ya muda mfupi. Na wakati kipindi cha nyuma unaweza ukawa na idea yako ukasema hii idea yangu ukaipangua pangua, yani idea ndani yake ukaipangua pangua, ukasema hii idea naweza kusurvive nayo miaka 6 7, na kweli ukasurvive nayo kwa sababu ni uachiaji wa ngoma ulikuwa una nafasi, ngoma zilikuwa zinapewa nafasi kwa sababu pia artist walikuwa ni wachache, radio pia zilikuwa ni chache. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwa sababu ya mkanganyiko wa media kuwa nyingi, artist kuwa wengi, studios kuwa nyingi, directors kuwa wengi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anafanya kazi, kwa hiyo zinaonekana ni nyingi. Kwa hiyo yeah, that's challenge ambayo iko. Yeah.
Dole Entertainment ndio ambayo inakusimamia sasa hivi. Na Dole ni jina la wimbo wako bila kusahau kutoka kipindi fulani, kipindi cha nyuma sana. Nataka kufahamu Mabeste, bado hujafika stage ya kuamini watu wa kusaidia zaidi?
Si ndo kama hao Dole Entertainment.
Ni wewe mwenyewe?
It's not me, mimi ni founder. Yeah, mimi ni founder, lakini katika Dole kuna watu wanafanya kazi pia. Ambao ndani ya watu wanaofanya kazi, mimi pia ni mfanyakazi pia.
Okay, maana niliona pale Dole Entertainment ikasema da, maana Mabeste sasa hivi kaamua kusimama wewe mwenyewe bana, hataki kutoa shavu kwa watu wengine pia, labda anajiweza ba nini.
No, ni kitu ambacho kina watu wanafanya kazi humo ndani. Na mimi ni mmoja kati ya wafanyakazi humo ndani. Sema mimi wakati Dole inaanza, mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza ambaye niliyojitolea kuvolunteer ndani ya Dole Entertainment. Kwa hiyo mpaka ikafika stage ambayo ikapata watu wengine. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaweka watu wafanye, na mimi nikawa mfanyakazi kama wafanyakazi wengine.
Yeah.
Kuna msanii mwingine yote ambaye ameshatoka chini ya Dolly Entertainment au umeanza sasa hivi za kupush MABESTE as MABESTE?
Ndio tumeanza kumpush MABESTE kama MABESTE, ambaye ndio mimi sasa MABESTE mwenyewe naongea.
Okay.
Yeah.
Okay. Nikiangalia video ya ngoma yako ya Back Off, video yako ni black and white. Najua kila kitu kwenye video kina maana yake. Ningependa kufahamu why black and white?
Kwenye hiyo engo sana ni director ndo anajua why, kutokana na yeye alivyoisikiliza nyimbo, kwa sababu unajua mimi ninapofanya, mimi akili yangu inaenda sana kwenye kufikiria jinsi ya kupresent message kwa jamii basi. Na kufikiria jinsi gani labda video ifanyike, hiyo ni kitu ambayo naachiaga director asilimia kubwa sana. Na nakuwa nampaga tu vitu zile napenda, yani kwamba naambia bwana napenda, mimi napendelea hivi, napendelea vitu vya design fulani, napendelea video za design fulani. Kwa hiyo yeye anapata ile vision yangu, alafu anachanganya na idea zake na kile anachokiona anapoisikiliza ile audio basi. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ile ni idea ya director kama director. I don't know yeye kama yeye aliona nini ama alifikiria nini, lakini kitu alichokuwa amekuja kukifanya kweli kimekuja kuclick na audio vizuri kabisa. Yeah.
Inasemekana wimbo Back Off ni wimbo ambao ulimpa wakati mgumu sana MABESTE kurekodi kwa sababu unabeba historia ya maisha yake, yani kuna vitu vingi ambavyo vinahusu maisha yake. Ni kweli?
Hapana, hapana. Unajua mimi ninapokuwa naongelea kitu cha kunihusu sana kwenye nyimbo, nakuwa napata nafasi ya kuweza kufanya kwa urahisi zaidi, kwa sababu ni kama sehemu yangu ya kulalamikia, ni kama sehemu yangu ya kutoa machungu, ni kama sehemu yangu ya yani ndio hivyo yani, ni kama mahakamani kwangu, yani ni kama sehemu yangu ya kuzungumza sasa, ambayo niko free, naweza nikazungumza sasa, nikafeel ya nimeongea vya kutosha sasa, tosha. Yeah.
Pengine kuwa kuna kipande chochote katika kurekodi wimbo wako huu kilikuwa kinakupa wakati mgumu sana kwa sababu ni wimbo ambao unahusu maisha yako moja kwa moja. Labda ilifika stage kwenye kurekodi ukaamua kuskip session, labda umerekodi ukaamua siwezi kumalizia, nitakuja next time kwa sababu inakugusa moja kwa moja.
Kwamba manini wanaita ma feeling
Mafeeling yamezidi.
mpaka nalia. Hapana, no, hajawahi kufikia hiyo stage, but no, hajawahi kufikia hiyo stage kwa sababu feelings zangu hazipo katika kuniumiza, yani haziko katika kuniumiza, zipo katika kupresent katika art, lakini in a real feeling haziko huko. Kwa hiyo nakuwa nafanya kitu ambacho naingia kwenye art alafu nakuwa kama na present ile art. Kwa hiyo hata ile feeling inakuwa ni ya art peke yake, hairudi kwenye emotion ya maisha ya kawaida, inifanye mpaka initoe kwenye reality kama hivyo, niseme hatuwezi kufanya, labda tuairishe, tutafanya labda next time, ama subiri nilie kwanza, man. Oh my God, oh, man, I can't do this. No. Yeah, ni art. Mimi unajua ninapofanya muziki asilimia kubwa najaribu kuvaa uhusika, yani what I feel ninapokuwa nimepatwa na hilo jambo na vile ambavyo nita speak, yani ndo kitu ambacho huwaga ninachokifanyaga. Kwa hiyo ndicho nilichokifanya, nimekaa kwenye uhusika wa art kama art, nika present kama artist basi. Yeah.
Nataka nimfahamu producer ambaye amehusika kwenye ngoma hii.
Producer anaitwa Omi na studio hiyo hapo. Yeah.
Mo Records, oh, One Records.
MVP MV09 MV09, yeah, ndo studio, yeah, hapa yani.
MV on. Yeah, okay.
Yeah.
Nataka kufahamu MABESTE ni msanii mkubwa sana katika changamoto au of course ni changamoto ambayo wasanii huwa wanakutana nao ni kuchagua producer kufanya naye kazi kwa sababu pale ndo maisha yako, yani ile ndo kazi yako. It means producer asipofanya kazi vizuri basi hata idea ya wimbo wako basi nayo itaonekana ni nyepesi pia.
Yeah.
Kwa nini umemwamini producer huyu ambaye pengine watu hawamfahamu sana lakini pia kazi yake imeonekana? Wewe kitu gani kilifanya uamini? Labda kuna mtu alikuaminisha, kazi zake zilikuaminisha au mna ushikaji?
Okay. Mimi nakuwa najua kwamba najua kwamba aina ya mziki ninayohitaji, ama nikiipata aina ya mziki fulani na kwa naweza kuona kwamba tunaweza tukafanya kitu gani. So niliweza kumtrust Omi kwa sababu pia alikuwa ana request vitu ambavyo anajua kabisa hivi vitu ndivyo ambavyo MABESTE akifanya kitu humu ndani kitapatikana kitu kizuri. Na alikuwa ananipa instrument, ananiambia kwamba hii instrument ni nzuri, ukifanya humu kitu utapata kitu kizuri. Hicho cha kwanza. That's why nikamtrust. Cha pili nikamtrust zaidi kwa sababu amenipa nafasi ya mimi kushare idea kwenye kazi yake. Kwamba unajua kuna watu wengine producer anakuwa ana umimi, anashindwa kuunderstand kwamba ili kazi iwe nzuri inahitaji mshare kati ya artist na producer, kwamba kwa sababu producer anaweza akapiga kitu, artist anasikia kile kitu lakini anakisikia katika aina fulani. Kwa ile kumpa nafasi yule artist aweze kuwa na uhuru na yeye wa kuweka art yake pale ya kucompose, ndio mara nyingi mimi waga inanifanya nakuwa comfortable sana. Kwa hiyo kumtrust tena ni kwa sababu pia amenipa uhuru wa mimi kushare mawazo ya kwenye kile kitu anachokifanya. Ya tatu, anaamini kwenye kile tunachokifanya katika asilimia zote. Kwa hiyo mimi napenda mtu mwenye hiyo imani. Kwa hiyo naamini kwamba kama you believe on it na mimi na believe hapa, kwa hiyo kama if Mwenyezi Mungu akitusimamia ni rahisi kitu kumove on. Na heshima ndani yake tunaheshimiana, na ni mtu ambaye yuko serious sana na kazi, anaamini kwamba huu muziki kuna mahali utakuja kumfikisha, utakuja kubadilisha maisha yake. That's why naona kwamba ni mtu ambaye tunaweza tukafanya kazi tukafika mahali. Yeah.
MABESTE we ni moja kati ya watu wasanii ambao wameanza kusikika kupitia studio ya B-Hits, si ndio? Na sasa hivi umefanya comeback mwaka huu tuseme umefanya comeback MABESTE kwenye game ya muziki ya Bongo Flava. Nataka kufahamu ile support kutoka kwa former record label members wale ambao mlikuwa nao pale B-Hits, wana play nafasi gani katika kuhakikisha kwamba okay, MABESTE tulitoka naye pale, mwenzetu akaa kimya, amepitia changamoto fulani kwenye maisha yake, sasa hivi na sisi tunamshika mkono kwa namna moja ama nyingine. Iko vipi support kwao?
Support ipo vizuri tu kwa kadri kila mtu alivyobarikiwa katika kunisapoti. Yeah, na mimi tuseme nashukuru kwa kila mtu anavyoweza kunisapoti kwa kile kitu ambacho nahitaji support kutoka kwake akanisapoti. Kwa hiyo naipata support kwa kadri ninavyopata. Kwa hiyo nashukuru, I'm happy. Yeah, lakini ndani yake unajua kuna ile kitu mazoea kwamba unaweza mkawa tuko wengi, lakini katika wengi labda mimi nimezoeana sana na fulani kuliko fulani, japo wote ni timu moja. Yeah, kwa hiyo mara nyingi kuna ile kuzoeana sana. Mimi nimezoeana sana na baadhi ambao tulikuwepo pale pale ndani ya B-Hits, lakini baadhi ndio hao mara nyingi tunachekiana, tunapiga story na vitu kama hivyo, we share ideas na nini na nini na nini tufanye, that's it. Lakini support ipo. Yeah.
Nataka nirudi kidogo kwenye maisha yako, sitaki nirudi sana nyuma, lakini nirudi kidogo kwenye maisha yako binafsi. Hivi ni kitu gani ambacho MABESTE anakijutia sana kwenye maisha yake?
Mimi kitu ambacho najutia ni kazi tu. Ni pale ambapo tulipokuja tukafika stage katika kazi tukagombana. Wakati tulikuwa tumeshafika mahali ambapo tulikuwa tuna uwezo sasa wa kuonyesha sasa jamii sisi ni wakina nani. Maanake tulikuwa tulipigana, tulipambana kuwa hapo kwenye mainstream. Alafu sasa tulivyokuwa pale tukagombana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanifanyaga nasema kwamba pale ile mistake ilikuwa ni kubwa sana. Lakini I don't know, well, at the same time hiyo mistake ninavyoifikiria naacha ku regret sana, kwa sababu naona Mwenyezi Mungu inawezekana aliruhusu ile itokee vile kwa sababu alitaka labda atutengeneze zaidi ili tuweze kujitambua zaidi. Kila mmoja akitoka pale aweze kujua jinsi ya kujiendesha ama jinsi ya kupanga mambo yake na watu wake atakaokutana nao katika misingi na misimamo ambayo Haitamuumiza yeye na haitawaumiza hao watu na haitafanya magomvi kati ya huyo mtu na hao watu. Yeah, maybe. Yani naona kama ni elimu ilikuwa ambayo kila mtu tulipita, kila mtu amepata darasa lake kwa namna yake. Yeah.
Hivi nataka kufahamu maisha ya Mabeste kwa sasa hivi na ukaribu na watoto wake. Nazungumzia kina Kendrick. Na uko vipi? Yaani ule ukaribu, najua ni baba, lakini najua kuna kitu pale katikati ambacho kimeingia, sometimes kinaweza kutengeneza uadui fulani kati yako na mzazi mwenzako.
Uadui kama uadui gani labda niseme?
Kwanza ni mtu ambaye sasa hivi amezaa pia na rafiki yako wa karibu. So kidogo kunakuwa kuna changamoto sana kwenye malezi ya watoto. Tumeshaona kwa experience tu ndogo tu za mtaani jinsi ambavyo unapata changamoto kwamba rafiki yako anaishi na alikuwa mke wako, unajua labda kidogo hakupunguzi ule ukaribu sana wa mawasiliano pia kati ya baba na mtoto, kuhakikisha kwamba watoto labda wanakuwa katika mazingira mazuri.
No, hamna. Mimi umeniuliza kwenye upande labda ya changamoto.
Yes, malezi ya watoto, changamoto ya mawasiliano kati yenu na wewe pia ukaribu na watoto.
Changamoto iko, lakini nai accept kwa sababu kuna mabadiliko yametokea tayari, yameshafanyika ndani ya familia. Kwa hiyo lazima tuishi kama mabadiliko ambavyo yanavyotaka. Kwa mabadiliko yanataka sasa hivi, kama ulikuwa unaongea naye, unaongea na watoto, ulikuwa unakutana na watoto kila siku, sasa hivi kwa sababu mabadiliko yametokea, mabadiliko yale yanataka ukutane na watoto labda kwa mwezi mara moja, inabidi nikae kama mabadiliko yanavyotaka. Kwa hiyo lazima ni accept kwanza. Yeah, kwa hiyo mimi nime accept. Kwa hiyo ninaenda na mabadiliko yanavyotaka.
Oh, haupati tena ule muda.
Siendi kama mabadiliko, yani kama mabadiliko yanataka hivi afu mimi nataka kuendesha mfumo kama wa zamani.
Lakini wewe ni baba unajua eh? Na una haki zako hata mbele ukienda mbele ya sheria una haki zako ambao ni watoto wangu.
Yes. Yeah, na haki pia. Na haki. Lakini zile ni haki ambazo zimewekwa za kisheria. Lakini mchongo hauko hivyo. Hizo ni haki. Yaani ni kwamba okay, haki inasema hivi, mkitengana baba apate nafasi ya kuona mtoto. Lakini mchongo huko hivyo. Mchongo huko hivyo. Sasa mchongo labda let's say mfano mwanamke sasa au baba anakuwa anamfanyia anamtengenezea mwanamke mazingira ya kutokuona watoto. Lakini haki inasema mama aone watoto ama baba aone watoto, lakini mama labda anatengeneza mazingira ya baba kutokuona watoto. Kwa hiyo inabidi mimi niende kama vile yeye anavyotaka. Yeah.
Tumeona
Ili tu tusiwe na vita. Yaani mwisho wa siku kwamba okay, unataka okay sawa. Unataka hivi, okay sawa. Unataka hivi, okay sawa. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku atake anavyotaka, kwa hiyo na mimi nitaenda vile vile anavyotaka ili tuondoe. Sababu kama nimeweza kuepusha jambo kubwa, nimeweza kuipigana hii vita kuanzia mwanzo ambayo ningeleta noma na nini na nini huko kote, sijaleta noma nje kuleta noma sasa hivi juu ya kulea watoto. Yaani you understand me? Yeah, sijaleta noma.
pengine hii ndio sababu ambayo nasema bwana Mabeste ni kati ya wanaume ambao walikufa kwenye vita ya pili ya dunia.
Hamna, ni kiasi tu katika engo ya kwanza tutakana tutambue kwamba hakuna jambo linalokuja kwenye maisha yako yani linakuja tu kwa sababu, yani linakuja kwa bahati mbaya. Kila kitu kinakuja ni Mungu amepanga. Umeshanipata? Na tunatakiwa tujifunze jinsi ya kusikia sauti ya Mungu katika majaribu tunayokutana nayo. Kwamba okay, nifanyeje tuweze kupata ule ufahamu, Mungu aweze kukuongoza kwamba hapo fanya hivi, lakini kwa akili yako binafsi huwezi. Ndio hivi sasa. Kwa akili yako binafsi utafanya kwa yale ambayo yako sasa. Utataka kwenda kwenye sheria, mtataka kupigana hivi, mtataka kufanya hivi, kufanya hivi. Unapoteza time. Muda unanihitaji, yeye muda unamhitaji, anahitaji afanye mitikasi na mimi nahitaji nifanye mitikasi, tunaweza tukapelekana mahakamani nini na nini. Mwisho wa siku wale watoto wanataka kuona wanaenda shule, wanasoma, wanakula, wana afya, wana vitu kibao. Mwisho wa siku sisi tukizeeka tunahitaji tuwaachie watoto wetu urithi. Watoto waone kwamba mshua aliacha hichi na hichi, ama mama ameacha hichi na hichi, mama yangu alipambana kwa hichi na hichi na hichi. Sasa tukianza sasa hivi hapa nipe hao, nipe nikae nao sijui nini. Kama anaweza kukaa nao, akae nao. Umeshapata? Watoto wako wana furaha, wana furaha, hawaumwi, wanaenda shule. Mungu akubariki zaidi milele na milele, kwa sababu ndicho tunachohitaji.
Yeah, wakiwa kwangu pia awe yani blessing kwamba wako kwangu wanaishi vizuri, hawana shida, kila kitu kiko sawa, kiko sawa, ndicho ninachohitaji mimi binafsi. No matter analea nani.
MABESTE utaendelea kuwa darasa kwa wanaume wengi sana, lakini kikubwa zaidi hapa mimi nataka nifahamu, by the time mmeachana, najua kwenye maisha kuna fall and rise, si ndio? Hata kwenye mahusiano pia iko hivyo. Hivi ulishawahi kuwa na matumaini kwamba okay, one day nitakuwa sawa na Mama Kendrick, tutarudi zamani kama mke na mume?
Baada ya
Kuachana, yani kuachana ile, au ulikata kabisa matumaini kwamba mimi I'm done?
tumeshaachana.
Kuna matumaini unajua yanakuwepo.
No, ngoja nikwambie. Kama tulivyokutana ndivyo tulivyoachana. Tulivyokutana tulipendana. Tukaclick, upendo ukaclick, tukaishi mpaka hapo tulipoishi. Tukarudi tena mezani. Akadai aniache. Umeshanipata? Umeelewa sijui? Sasa unawezaje kuwa na matumaini tena tutaishi tena? Wakati yeye ambaye alikwambia nakupenda ndio huyo huyo amekuja kukuambia sikupendi tena.
Na pengine. Sawa, unajua siku zote kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa nyuma ya kitu fulani, pengine kuna changamoto za hapa na pale zilitokea, na wanasema labda wasema okay fine, imetokea sasa hivi.
Umeshanipata? Hakuna.
Kwa mimi ninavyomjua Mama Kendrick, kuna siku maana watu wanakaa wanaachana kwenye ndoa miaka miwili, baadaye kuja kurudiana mzee. Wapo.
No, hiyo inatokea kwa watu ambao waliobarikiwa katika hilo. Umeshanipata? Lakini mimi sijabarikiwa katika hilo. Mimi nimebarikiwa katika engo nyingine kabisa. Na katika hiyo maisha nilobarikiwa ndio haya ninayoishi sasa hivi. Kwamba yeye pia aende na yeye pia akaishi na mimi pia niende na mimi pia niishi huku ambako ninakoishi. Basi maisha yaendelee. Yeah, na tusimzungumzie sana bwana, kwa sababu yeye sasa anaishi huko. Kumzungumzia sana sio poa. Tuzungumzie vile vitu ambavyo unaona vinaweza vikatufanya watu wakajua kwamba okay, huyu jamaa sasa muziki wake huu tunamsaidiaje kwanza.
Muziki na MABESTE, MABESTE na maisha yake, influence ya msanii haipo tu kwenye muziki peke yake. Lakini kitu ambacho nakwambia, mfano juzi kwenye interview ulifanya na SNS kwamba watu wasichana kufuata DM wanakuambia kwamba MABESTE, yani aina ya mwanaume kama wewe kutokea sio rahisi. Of course ni walikufaga huko zamani.
Walikufaga.
Inamaanisha kwamba kuna kitu una sema ni unawashawishi au kuna funzo unakuwa nalo kati yao kwamba kuna mwingine kishachana na mpenzi wake katika stage tu ya upenzi, yani inakuwa ni vita that extent kwamba watu tena da pako nasema hey.
Sasa kwani unajua maisha, ngoja nikwambie, kwa nini uachane na mwenza wako alafu mwekeane vita? Yaani let's say mfano, yaani hata wewe mwenyewe jiulize, kwa sababu kwanza, kwani wewe unamng'ang'ania na wakati yeye ameshakwambia hakutaki, unamng'ang'ania, unataka nini sasa? Si unazidisha chuki? Yaani ni kama vile wewe hutaki kukaa humu ndani, alafu mimi nang'ang'ania wewe uendelee kukaa humu ndani. Sasa kinachoendelea baada ya wewe kukataa kukaa humu ndani alafu mimi nakung'ang'ania uendelee kukaa humu ndani ni nini zaidi ya vita? Umeshanipata? Na mwisho wa siku ukae na mwanamke kwa sababu tu labda ni mzuri, ni kwa sababu kuna upendo. Sasa kama ule upendo ndani yake kati yenu haupo tena, anakuambia tuachane, alafu unang'ang'ania. Umeshanipata? Uone unazidisha shida, unazidisha matatizo. Na wakati wewe unachohitaji ni upendo, unahitaji furaha. Kwa hiyo kaa kwenye misingi ya kujitafutia furaha. Amekwambia anataka kwenda, mwache aende. Wewe kaa fikiria wapi unaweza ukapata tena furaha. Fikiria jinsi gani ya kuweza kufanya uweze kuziba lile gap ambalo yeye limejitokeza baada ya yeye kuondoka. Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ni lazima ajitafute yeye mwenyewe ndio uanze kumfikiria mtu. Kwa hiyo lazima uanze ndani yako. Mtu uhitajiki, fikiria jinsi ya kuhitajika kwa namna kwa watu wengine ambao wenye mahitaji. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anakosa mtu, unajua eh? Hakuna mtu ambaye anakosa mtu. Hakuna mtu, kwa sababu kila pendo la mtu lipo kwa mtu. Wewe unaweza ukadharaulika sasa hivi, lakini kuna mwingine akakuona akasema nimepata kile nilichokuwa nakihitaji. Mungu asante kwa kunibariki. Miaka 15 yote nateseka, kumbe huyu yuko hapa.
Na yule ambaye aliyokupata wewe inawezekana kuna mtu alimuacha pia. Na yule mtu aliyemwacha naye amepatwa na mtu ambaye alikuwa anatamani mtu wa design hii. Ai, nimempata. Kwa kila mtu, kila pendo la mtu lipo kwa mtu. Kwa hiyo usiogope kuachwa na usiogope kuacha. If you think mahali ambapo upo hauna furaha, move on. Yeah.
Haina noma bwana, Mabeste. Ningetaka kufahamu kitu kimoja. Hivi unavyoongea, ukiongea kawaida Mabeste, you sound like Mtanzania tu. Ila ukiimba Mabeste kipindi cha nyuma sisi tuko shule nasema jamaa Mkenya nini huyu? Hii accent ya Kikenya ilikuvutia haswa kwenye muziki wako kwa namna gani? Yani kitu gani ambacho kilikuja kama okay, acha nitumie hii?
No, hii kwanza ilikuwa ni kwa sababu pia nilikuwa nimeishi Kenya sana, mama yangu alikuwa kule, nimeishi kule mpaka nimekuwa na akili, nipo kule, hata music pia nimepata exposure nyingi sana ya muziki nikiwa kule, nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo tayari ile lafudhi ilikuweko, umeshapata. Na nikajikuta mpaka nimeanza kurelease track ile lafudhi bado ipo. So lakini ile imebaki tu kwenye art peke yake. Lakini kwenye kuongea ndo hivi kwa sababu na interact na watu wengine ambao ni Watanzania wenzangu, tunaongea kila siku, kila saa. Kwa hiyo inakuwepo ndo maana ina change every single day, yeah.
Bwana, chochote cha kushare na mashabiki unaweza kupata kuhusu na ngoma yako ya Back Off, one of the best song naweza nikasema hivyo kusikiliza sasa hivi, by the way video mpaka audio kali kusema kweli, yani moja kati ya kazi kali sana.
Asante sana. Okay, kwanza nikushukuru wewe Mtanzania ambaye umeweza kuipokea nyimbo yangu ya Back Off. Asante sana kwa support yako na bado nahitaji support yako sana. Na kama hujaweza kuona video unaweza ukaingia kwenye page yangu ya Instagram ukaandika mabeste_Tanzania. Kwenye page yangu pale kwenye bio kuna link iko pale, ukibofya straight itakupeleka mpaka kwenye account yangu ya YouTube. Check video ya Back Off na usisahau kusubscribe kwenye kialama chekundu pale, bofya pale ili uniongezee subscriber. Nawapenda sana, one love sana ya Back Off. Kama kawaida, mtu yeyote ambaye ni mbadi kwenye maisha yako, just back off man, to move on. Au sie corona nayo i back off, tuwe tujichanganye watu, tufanye makazi zetu kama kawaida. Pamoja sana, one love,